Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kuhusu swala la kocha hapa sasa, ifikie mahala kweli tuheshimu nini makocha wetu. Makocha wetu ni mambo madogo madogo tu ya kuwarekebisha na wapewe refresh course. Sawa eh? Serikali kama serikali au TFF kama TFF iweke mashinikizo ya kuamini walimu wetu. Umeelewa? Sasa hivi ukiangalia katika ile AFCON kama umepima vizuri, timu zote ambazo zina walimu ambao ni wenyeji ndizo zinazofanya vizuri. Waangalie Equatorial Guinea. Wana sentafu wao, yule mwamba alikuwa sentafu wa Equatorial Guinea. Umeelewa? Ukienda Senegali wana Aliou Cisse. Umeelewa eh? Naye vile vile ni mwamba wa nani? Ni midfield ya nini? Ya Senegali tena kwa mafanikio. Umeelewa? Ukienda yani tuseme timu nyingi sawa za Afrika zinazofanya vizuri. Ukienda Morocco wana midfield yao ndio inafanya nini? Inafundisha nini? Timu. Lakini sisi bado tumeng'ang'ania tu sawa kukaa pamoja na nani? Kuhitaji walimu ambao wanaotoka nini? Wanaotoka nje. Yaani hatuamini rangi nyeusi, tunaamini sawa kwenye walimu ambao wanafanya nini? Wenye rangi nyeupe wanaotoka nje ndio tunajua wanaweza akatupa kitu. Kwa hiyo tuwalimu walimu wetu, kwa sababu tofauti imeonekana ni kubwa tu. Tofauti ya yule mwalimu na tofauti ya walimu wetu wa ndani ilikuwa ni kubwa mno. Isipokuwa ya kwetu kulikuwa na yani vimakando makando vidogo vidogo tu, yani kwamba na wao wanakuwa kama hawajiamini. Umeelewa eh? Kwa sababu kama mechi ya jana ilitakiwa kile kikosi kilichoanza na Zambia ndio kianze kikosi kile kile. Umeelewa? Kwa sababu kile kikosi unaangalia siku zote, unaangalia pale ulipoishia. Umeishia kwenye sare, sare imepatikana vipi? Timu ilipata matokeo dakika 87, ulivyofanya sabu ile ikapelekea mpaka timu ikapotea, ikaja tukafanya nini? Zambia wakasawazisha. Sasa unaanzia pale kwa Zambia. Kikosi kile kile kinatafuta matokeo, unajirekebisha kwenye mambo madogo madogo. Lakini wao wanakuja walitaka waanze tena upya. Unamtoa mtu kama Kibu kule mbele katika wale watatu wa juu. Mfumo ni ule ule, ila watatu wa juu wale. Samata ni ule yule, Msuva ni ule yule. Unakuja unamtoa mtu kama Kibu pale katika ule utatu, unaenda kumuingiza nani? Mnoga. Sasa Mnoga wapi na wapi? Ili mradi tu mtu afanye nini? Acheze. Kama akashindwa kutetea namba yake fullback, huku mbele unampeleka wapi? Mwache akae benchi. Umeelewa? Kama kuingia aingie baadaye. Kwa sababu Kibu Denis ukiangalia historical background ya Kibu Denis, kila anapocheza sio ngazi ya vilabu, sio ngazi ya timu ya taifa. Huwa mara nyingi anapotoka, anapokuwa hapo kwenye timu, timu inakuwa na stabilization, kwa sababu timu pinzani anakuwa anaharibu mipango ya timu pinzani. Ile timu inakuwa inatoka kwenye mfumo wake asilia, kwa sababu Kibu huwezi ukamwacha na beki mmoja, lazima mwache na mabeki zaidi ya wawili. Umeelewa? Kwa hiyo yule anavuruga utaratibu na format za timu tunaocheza nayo. Ukimtoa Kibu tu tayari ile timu inarudi katika original shape sasa ya mfumo unaotaka kucheza. Ndio tunaanza kupata tabu. Angalia hata jana. Umeelewa eh? Angalia hata mechi na Zambia alivyotoka, jamaa ndo akina stop ile wakaanza kufanya nini? Wakaanza kupanda. Hamna mtu anayefanya nini? Anawasumbua. Na wachezaji wakubwa ndo wako hivyo. Hata jana mfano Samata na Msuva alivyotoka, kina stop kina nani? Wachezaji wa Kongo wale mabeki wa Kongo ndo tayari wakarudi katika mfumo wao halisi. Dakika 10 za mwisho umeona shughuli iliyofanya nini? Ilivyopatikana. Lakini hata Kibu alivyoingia kaingizwa dakika 8, yeye mwenyewe kwanza kisaikolojia tunakuwa tunafanya nini? Tunamrudisha nyuma. Yaani mchezaji alikuwa kashawaka anaenda mbele, tunamrudisha nyuma kisaikolojia. Haiwezekani unaanza dakika 90 mechi ya maamuzi ambayo timu inatakiwa iamue. Na wewe unaona kabisa uwezo wangu mimi ni mkubwa, lakini anacheza mtu ambaye hata nusu ya uwezo wako hafikii. Kwa hiyo kisaikolojia hata kama utamrudisha uwanjani, huyu mtu unakuwa umefanya nini? Umempoteza. Kwa hiyo uhalisia tuamini walimu wetu wa ndani kwa sababu wametuonyesha kitu. Mwalimu wa external head coach tumefungwa goli 3, lakini mwisho wa siku wale wale waliokutana na nani? Na yule nani mtu aliyetufunga sisi goli 3. Kongo ametoa naye sare, Zambia amefungwa goli 1, tena goli moja yenyewe la papatu papatu. Lakini mwisho wa siku hawa si wote tumetoa nao sare. Kwa hiyo moja kwa moja walimu wetu sisi ni bora, isipokuwa tutaki kuamini. Kama unampa mwalimu wa nje milioni 60, walimu wa ndani nao mpe milioni 60. Sio tena mwalimu wa nje milioni 80, mwalimu ukiona umeita mwalimu wa ndani unampa milioni 20, bado unamvunja nguvu. Mpe stahiki zake zile zile kama unazowapa walimu wa nje. Kwa nini asifanye kazi? Gari ya kutembelea kama ulikuwa unampa mwalimu yule wa nje Gari ya kutembelea, na huyu mpe gari ya kutembelea. Kama yule ulikuwa unampa nyumba Masaki, na huyu mpeleke, muhamishe Tanga, muhamishe Zanzibar, mpeleke Masaki akaishi. Alafu uone kama watakuwa wafanye kitu. Yaani people siku zote do something according to the value. Yaani mtu huwa anafanya jambo bora kutokana na thamani unaofanya nini unaompa. Lile linakuwa kama deni. Lakini leo mimi nakumbuka kuna mwaka baada ya kuondoka Masio Maxime, si ndio? Akaja nani Mkwasa ndo akakabidhiwa awe caretaker wa timu. Tukapatana jamani, Mkwasa apewe kama alivyokuwa anapewa nani? Kocha wa nje. Mkwasa alipewa ile hela miezi miwili tu. Mwezi unaofuata ugomvi ukaanza, gari ile sijui imeelekea wapi, nyumba alokuwa anakaa hatuelewi. Mara tunasikia Mkwasa naye anadai, bwana mimi nataka niiachie timu. Kwa nini? Zile strike wanazopewa wageni huwa wa nyumbani huwa hawapewi, na hili ndio linakuwa tatizo mpaka tunawavunja nguvu. Kwa hiyo tujali vya kwetu, tupende vya kwetu, mimi naona watatusaidia. Na hii sio kwa makocha, hata kwa wachezaji. Haiwezekani kitu timu kama Equatorial Guinea ina population ya watu milioni 1.4, ina uwezo wa kutengeneza wachezaji ambao wanaisumbua Afrika. Wewe Mtanzania, Tanzania ina watu milioni 61. How can you make program ya kutafuta vipaji vile ili viweze kuisaidia nchi? Yaani Watanzania milioni 61 eti tunashindwa kutafuta watu 30 kutengeneza timu ya taifa iliyokuwa bora. Wagine milioni 1.4 wanatengeneza timu yenye watu 50, wengine mpaka wamewekwa pending. Hapa sipati picha. Tena milioni 1.4 wanawake ni asilimia 60, asilimia 55, wanaume asilimia 45. Lakini hii 45 imetumika kutengeneza kikosi bora ambacho kimefuzu na point 7. Sisi wenye milioni 61 tunashindwa kutengeneza timu ya watu 30 tu ya kutafuta hata point 3. Hapa inaingia akilini, wachezaji tunao. Hakuna cha uraia pacha, hakuna nini. Turudi kwenye mifumo mama, mifumo ya zamani ya UMISETA na UMITASHUMTA. Tunaweza tukatengeneza timu iliyokuwa bora, kwa sababu hata Rajabu Mayai mwenyewe, umeelewa? Mifumo aliyopatikana timu ya taifa ya kina Rajabu Mayai, ye mwenyewe Mayai anaijua na tulikuwa naye, alikuwa jitegemee. Kina Lena Tusinjole, ukienda kule Kinondoni Makongo unakuta kina Pawasa, kina Mapunda, kina Kaseja. Kwani wamepatikana wapi? Timu ile mpaka leo hii haijawahi kutokea. Walifelishwa tu kutokana na masuala ya kipesa, mpira kipindi kile hauna thamani. Lakini timu ile 2001 haijawahi kutokea. Na Algeria wanatufunga 7, baadhi ya wachezaji wa Algeria na viongozi wa Algeria wanawauliza wachezaji wa Tanzania, ile Tanzania iliyokuja kucheza na sisi hapa, umeelewa? Mwaka 2001 iko wapi? Tulitoa sare pale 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 nyumbani kwao ndani ya Algiers. Timu ya taifa inapata sare pale. Tena tumecheza wachezaji 8. Hiyo Pawasa anapoa nyekundu na nani Victor Costa anapoa kadi nyekundu. Kaseja anawatuliza. Tulieni penalti mimi na daka. Msiendelee kufanya fujo, tutaisha uwanjani huu. Kaseja anaenda anadaka ile penalti inapigwa 90. Tunatoka nao bila bila pale pale kwao. Lakini baadaye timu ilivyorudi tumepigwa goli 7-0. Unakumbuka? Kwa hiyo mwisho wa siku kile kizazi the way wachezaji wale walivyotafutwa. Walitafutwaje? Wao wanajua, Mayai mwenyewe anajua. Yes, ndo mkurugenzi wa michezo, anajua BMT, anajua. Tulianzia kwenye ngazi za madarasa, welcome form 1, tukaja interclass, tukatengeneza timu ya shule, tukatoka pale tukatengeneza nini? Tukatengeneza timu ya wilaya, timu ya wilaya tukakompete wilaya 3, tukapata timu ya mkoa, timu ya mkoa tukatengeneza timu ya kanda. Kanda 5 ndo zilizoenda kutengeneza timu ya taifa ya under 20. Ndo wao wenyewe walikuwa humu ndani, kina Pawasa walikuwepo, kina Mapunda Galincha, kina Ulimboka Mwakinge, kina Christopher Alex, umeelewa? Kina Lena Tusinjole, kina Kaseja, kina Toma. Ukimchukua huyu nani? Sentafu wa Ashanti kipindi kile, namba 2 wa Ashanti Juma Jabu alikuwa anasoma Lalamaini, Juma Nyoso alikuwa anasoma Lalamaini. Ndio timu ile. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku, yani wanatufunga funga tu, lakini njia wanazijua. Kwa nini wakishaingia kwenye mifumo hawataki kuzungumza ukweli? Lakini ukweli wanaofahamu, watutengenezee timu iliyokuwa bora. Lakini hii gonga gonga hii kutafuta mamluki wanaoishi wapi? Kuikonvince serikali iende katika uraia pacha, tunajidanganya. Tuangalie athari za uraia pacha. Tusiangalie kwenye football, tuangalie kwenye maisha ya kawaida. Nchi zenye uraia pacha zinaishije? Hatuhitaji kuishi hapa sisi bomu pale, bomu pale, bomu pale. Yaani unakaa hapa Karume, unalaa bomu linalia ndani ya nini? Ndani ya mabanda ya mitumba huko. Sisi tunachohitaji, haiwezekani wa Tanzania milioni 61 tushindwe kutengeneza kikosi cha watu 30. Umeelewa?
Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo watutengenezee timu iliyokuwa bora. Sio kila siku wanatuambia tunajifunza, tunajifunza nini? Yaani misimu mitatu si kila siku tunaenda kujifunza tu. Tumeenda mwaka 80 tumejifunza. Tumeenda mwaka 2019 tumejifunza. Na hii nayo yaani mechi ilikuwa iko wazi kabisa hii. Yaani AFCON ilikuwa iko wazi, tunaenda 16 bora. Mechi na Zambia tu tumefanya uzembe. Matokeo yake jana na Kongo tumetoa sare, tungeshinda na Zambia. Tungekuwa na pointi 4, sasa hizi tuko 16 bora tunapumzika hapa, kazi hakuna nchi.
Kabisa. Nikushukuru sana.
Asante.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.